Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, nimekuja na hiki kitu kidogo, ni muhimu sana. Najua kuna wapendwa wana maombi huwa wanaweza kuwa wana nia nzuri ya kuomba, lakini kwa sababu walifundishwa vibaya, kwa kutoelewa maandiko, mtu anafanya makosa. Kwa hiyo basi mtu anavyopata mwanga na pia anaamua kuwa mwanga kwa wengine. Na mimi nataka ni share hii kitu iwasaidie wapendwa. Kuna baadhi ya wapendwa wanajua kuomba sana, kupiga vita kwenye maombi. Sasa mwalimu alikuwa anasema hivi: je, Mkristo anaruhusiwa kutumia zaburi za visasi kuomba na kulaani watu? Nakumbuka kuna maneno alisema hivi, yani mlokole uliyeokoka unayetumia kulaani watu, unayetumia zaburi kulaani watu, hauna tofauti na mchawi ambaye hajaokoka yule akafanya uchawi kuroga watu, hauna tofauti. Tofauti yake ni wewe unatumia Biblia. Na wako watu ambao kweli ukitumia Biblia, zaburi hizo za kisasi ukawaombea vibaya na yakatokea. Sasa jibu liko, mwalimu amesema haturuhusiwi kutumia zaburi za visasi kuomba na kulaani watu. Okay? Nitaendelea kusema hapa. Sisi adui yetu sio nyama bali roho. Kama tutatumia zaburi kulaani, tutalaani mapepo, tutalaani nguvu au roho ya uchawi na sio mchawi, yani sio mtu. Tutakemea kile kilicho nyuma yake na sio mtu physically. Sijui kama mtu hapo atakuwa ameelewa, nadhani mtu ataelewa. Usimkemee mtu, usimlaani mtu, bali laani mapepo na nguvu au roho za uchawi na sio mchawi. Mtu akikukosea, unashughulika na roho zilizo nyuma yake na sio kumlaani. Okay, nadhani hapo watu tutakuwa tumeelewana. Bwana Yesu alisema tuwaombee, hakusema tuwalaani. Na kwa sababu kisasi ni juu ya Bwana, basi tunamwachia Bwana. Mwisho wa hukumu Bwana atakuja kuhukumu. Kwa hiyo sisi sio kazi yetu kuhukumu. Agano Jipya haturuhusiwi. Wenzetu waliruhusiwa kwa sababu hawakuwa na ufunuo wa Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, tubadilike kwenye maombi yetu.